Kuhusianisha vitabu hivi viwili vya Danieli na Ufunuo na maarifa ya vitabu hivyo vya Danieli na Ufunuo baada ya siku za mwisho, yani baada ya miaka 1798, maarifa ya vitabu hivyo viwili yangeongezeka. Na tunapata historia baada ya mwaka 1798, kwanza Biblia nyingi zilichapishwa, lakini pia interest ya kusoma vitabu vya Danieli na Ufunuo iliongezeka. Na hapa ndipo tunagundua baada ya 1798 shule nyingi za kufasiri unabii zilivumbuliwa na watu wengi walianza kufasiri unabii wakihusianisha baadhi ya matukio yanayotokea. Jambo lingine lililoamsha watu wengi kufuatilia matukio ya unabii ni tukio lililotokea mwaka 1798. Tukio gani? Tuliona asubuhi. Tukio la Papa Pius wa sita kukamatwa na Louis Berthier, jemedari wa Napoleon Bonaparte wa Ufaransa. Baada ya Papa Pius kukamatwa na kwenda kutekwa na kwenda kufungwa gereza la kule Valence Ufaransa, hilo lilofanya waanze kusoma na kuhusianisha na kugundua kweli upapa umepata jeraha la mauti. Hilo likawa ni kanisa linaloitwa Philadelphia. Baada ya 1798 waliibuka watu wengi wakihubiri kwa nguvu, unabii unatimia, Yesu anakuja mara ya pili, tujiandae. Na ni kipindi cha kanisa la Philadelphia cha mwaka wa 1798 hadi mwaka 1844. Tunapata watu wengi wanaibuka kipindi hicho, tukianzia na William Miller. Wangapi waliwahi kusikia habari za William Miller? William Miller. Wangapi waliwahi kusikia habari za William Miller? William Miller. William Miller akatokea, akina Joshua Himes, akina Josiah Litch, akina Ellen G. White, akina James White, akina Snow na watu wengi wana marejeo. Na hao hawakuwa Waadventista wa Sabato, walikuwa wa makanisa ya Jumapili. Walianza kuhubiri juu ya kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Ya pili. Baadhi wachache ndio waliokuwa Waadventista, lakini kuanzia akina James White, akina Joseph Bates, sorry, kuanzia akina Ellen White, akina Joseph Bates, akina William Miller, wote walikuwa kutoka makanisa ya Jumapili. Wakatokea wakifundisha Yesu anakuja mara ya pili, Yesu anakuja mara ya pili. Nikiwa kidato cha sita niliwahi kusoma kitabu kimoja kinachoeleza historia ya William Miller. Alikuwa ni very very fascinating man. Alikuwa ni mtu wa ajabu. Alikuwa akisimama kuhubiri, watu wanafunga maduka yao, wanaacha shughuli zao, wanakuja kumsikiliza, kwa sababu alihubiri kwa nguvu, akihubiri akilia, akiwaambia watu waache dhambi zao, Yesu anakuja mara ya pili, watu wauze vitu vyao, Yesu angekuja mwaka wa 1844 Oktoba 22. Tarehe ya kwanza waliotabiri Yesu angekuja 1843, baadaye kaje 44, 1844 Yesu angekuja Oktoba 22. Wakatokea, walihubiri sana, walihubiri sana. Katokea matukio ambayo tunayasoma katika historia, mengine yanaitwa the midnight cry, kilio cha usiku wa manane. Watu wako bize, watu wanajitakasa nafsi zao kwa sababu Yesu anakuja. William Miller alihubiri sana, alihubiri sana sana, aliandika sana kipindi hicho, hubiri sana. Alivumbua chati ya kutafsiri unabii, na basi wakati ulifika, siku zinayoyoma, watu wameuza mashamba yao, wengine waliachana na wake zao, ikitafsiriwa wakibaki na wake zao watajinajisi. Walichukulia wengine ndoa zao ni kama kubaki na mke ni kama kujinajisi. Wengine waliachana na wake zao, Wengine waliuza mali zao, waliuza mashamba, waliacha kazi, waliachana na vitu vya kidunia, walitesa nafsi zao, waliachana na dhambi, wakimngoja Kristo anakuja mara ya pili. Wakangoja, wakangoja, wakati ulifika, wakati ukafika, Yesu hakuja. Kukaja kitu kimoja kinachoitwa the great disappointment, kukata tamaa kukuu. Watu walikata tamaa, waliwalaumu viongozi wao wa dini, wengine waliacha imani, wengine walijenga uadui, wakaachana na vya kusali. Yesu hakuja. Wameuza mali zao, wameacha masomo, wameachana na dunia, wameuza mashamba yao, wamemwaga pesa, wamegawa mapesa, wameachana na kila kitu. Yesu hakuja mara ya pili. Ikawa ni huzuni kubwa, na wengine walijitenga, wengine walirudi kwenye makanisa yao, wengine waliachana kabisa na mambo ya kusali. Sikiliza, I like William Miller, hakukata tamaa. Haleluya. Aliendelea kusali. Sikiliza, nifuatilie vizuri pole pole. Katika makundi hayo ambayo mengine yalikuwa yanaongozwa na kina Joshua Himes, akina Joseph Bates, akina William Miller. Katikati ya makundi hayo yalitokea makundi kama manne, ila mimi nitaeleza kundi moja. Baadhi ya makundi yalisogeza tarehe, mengine yaliendelea kusubiri, mengine yaliachana na mambo ya imani. Kundi moja, I like it, ninalipenda hilo kundi, kundi la Ellen G. White na wenzake. Ellen G. White, kina James White, kina Hiram Edson. Kundi hilo halikukata tamaa. Sema amina kwa ajili ya hilo. Hawakukata tamaa. Jambo la kwanza waliolifanya, kusoma Ellen G. White Sketches of Ellen G. White, historia ya Ellen G. White inaeleza walikuwa wanakesha usiku na mchana wakisoma Biblia waone ni wapi William Miller amekosea. Wakasoma, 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 baadaye wakasoma. Siku moja Hiram Edson na kundi lake walikuwa wanatoka kwenye kusoma na kuomba. Basi Hiram Edson akatokewa na maono, piga magoti yale maono, akaona Kristo akihama kutoka chumba cha kwanza cha patakatifu kwenda chumba cha ngapi? Cha pili. Mwaka huo wa 1844 kaja kuonekana William Miller alikosea vitu vichache. Alikosea wapi? Biblia inasema Danieli 8:14, patakatifu patafanyeje? Patatakaswa. Alihisi patakatifu ni hapa duniani, ndipo patakapofanyeje? Kwenye ujio wa Yesu mara ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo eneo alikosea eneo na tukio. Tukio halikuwa la kuja kwa Yesu mara ya pili. Tukio lilikuwa la Kristo kuhama kutoka chumba cha kwanza kuingia chumba cha pili cha patakatifu pa mbinguni. Kuna watu kwenye mkutano huu hawaamini kama mbinguni kuna hekalu. Hebu tusomee 11:19 Ufunuo ili waamini kidogo kwamba mbinguni kuna hekalu.
Biblia inasema 11:19, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake
Inasemaje msomaji wangu? Ndiyo. Kisha hekalu la Mungu likafunguliwa. Eti hekalu hilo linaonyesha liko wapi?
liko mbinguni.
Asante.
Endelee tu kusoma tutajua.
Anaendelea kusema kukawa.
Hapana, ishia tu hapo.
Okay.
Tumeendelea kusoma sehemu nyingine 25:8 Kutoka. Wengine wanaweza kadhani mbinguni hakuna hekalu. Soma.
25:8 Kutoka, Biblia inasema, nao na wanifanyie patakatifu
Nao wanifanyie patakatifu
ili nipate kukaa kati yao.
ili mpate kukaa kati yao. Endelea.
9. Sawasawa na haya yote nikuonyeshayo, mfano wa maskini, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya.
Maskani samani. Kwa hiyo mnaweza mkakumbuka wakati Musa anapanda mlimani kumalizako siku ngapi? Siku ngapi mkutano? 40. Miongoni mwa vitu alivyofanyiwa, alipewa amri 10 za Mungu na kuoneshwa ramani ya namna atakavyojenga hekalu la hapa duniani. Tumalizie 9 Waebrania. Nenda haraka. Ngine anaweza kadhani hekalu halipo. Waebrania 9. Soma.